Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Warumi 10:17. Bado niko katika mfululizo ambao tumekuwa nao kwa habari ya imani, na sijapata muda wa kuendelea sana kwa sababu ya watumishi wenzangu ambao wamekuwa wakija na kuhudumu. Haleluya. Nimeshukuru sana kwa ajili ya watoto wa MTBC, watungaji, watumishi, watendakazi ambao wamehudumu somo hili vizuri sana katikati ya wiki. Haleluya. Yaani mpaka nikawa najiuliza wakati mwingine, hivi mimi sasa nataka kuzungumza nini tena? Haleluya. Lakini nashukuru wamefanya kazi nzuri sana sana sana. Na mimi nataka nijazie tu kidogo katika kile ambacho wao wamekuwa wakikisema. Kwa hiyo nitazungumza kwa kiasi katika wiki hizi kadhaa, yani wiki hii labda na wiki ijayo na hizo wiki zinazokuja, ili nikusogeze katika somo hili mahali ambapo Mungu anataka niweze kukusogeza. Na jana wakati ninaomba, nilikuwepo hapa mchana na nikawa pale ofisini ninaomba. Wakati ninaomba, Mungu aliniambia ya kwamba mbingu zimefunguka na ya kwamba watu wanamiliki malango mapya. Wakati lile neno limekuja, nilijua sio la kwangu peke yangu, kwa sababu kama lingekuwa la kwangu angenisemesha nikiwa nyumbani. Lakini mpaka aliposubiri niko hapa na ninaomba, ni kwa sababu Mungu alitaka nikuambie kwa habari ya neno hilo. Na hizi wiki zinazokuja mbele yenu, kuna watu mtasikia shauku ya kutaka kufanya vitu fulani ambavyo hukuwa umewahi kudhani ya kwamba ungeweza kufanya. Vitu vipya vingine. Ni kwa sababu unamiliki au unaingizwa katika dimensions, new territories. Ukisema malango wengine wanachanganyikiwa, si ndio? New territories ni kama maeneo mapya. Nitumie neno hilo, maeneo mapya. Yes, au himaya mpya, si ndio? Yaani tuseme wewe ni mfanyabiashara, alafu ghafla utaanza kusikia kuna wazo la kwenda kulima. Umeelewa? Yaani hukuwahi kuwaza kwamba utakuwa mkulima, alafu ghafla unasikia tu kuna wazo linainuka ya kwamba unaenda kuwa mkulima. Sasa hiyo tunasema umeingia katika new territory. Wewe ni mfanyakazi umeajiliwa labda serikalini au katika kampuni binafsi za watu binafsi, alafu ghafla unasikia ya kwamba ufanye na biashara. Tunasema sasa ni new territory umeingia. Sasa hicho ndicho tunachokizungumza. Sawa? Kwa hiyo ukiwazungumzisha malango inakuwa haibebi sana, ila unaposema himaya mpya utaingia katika namna kama hizo. Au ulikuwa mfanyakazi wa kawaida katika kampuni, alafu ghafla unashangaa wanakupeleka katika nafasi ya watu wafanya maamuzi, viongozi katika taasisi hiyo. Hapo tunasema umeingia new territory. Bwana asifiwe sana. Sasa hicho ndicho ambacho nimekisikia. Ndicho ambacho nimekisikia. Lakini kwetu kama MTBC ni kwamba tunaingia katika maeneo mapya. Maeneo mapya. Maeneo ambayo hatukuwahi kuyakanyaga tunaingia mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maeneo ambayo hatukuwahi kuyakanyaga tutayakanyaga mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu hapa nilipo nimeshaletewa mialiko kadhaa. Mmoja kati ya mwaliko ambao nimeletewa ni mwaliko wa kwenda Kongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu sijaenda, nimewatuma watoto wangu. Haleluya. Kwa hiyo Pastor Benjamin Bobo na Jonas Mwansasu watasafiri kesho kwenda Kongo kuniwakilisha katika huo mwaliko mimi niliyopata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. New territories. Hebu mwambie jirani yako new territories. Mwambie tena new territories. Hallelujah. You must know how to calculate your steps. Lazima ujue kuzihesabu na kuzipangilia hatua zako. Haleluya. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana ambacho sasa nataka nikizungumze kwa watu wote ambao Mungu anawaingiza katika maeneo mapya. Kuwa makini katika kila eneo ambalo Mungu anakuingiza, kwa sababu lazima uende na hatua ambazo Mungu anataka upate kwenda.
Kwa jifunze kutembea katika hatua ambazo Mungu anataka upate kwenda. Kwa hiyo Mungu akutembeze katika hatua hizo na uzitembee katika namna ambayo Mungu anataka uweze kuzitembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee kuombea, ujiombee, lakini uombee huduma, ombea watendakazi, na Mungu ataendelea kutenda kwa namna ya tofauti sana. Mwezi wa 5, wiki la mwisho, nitakuwa Mbeya. Haleluya. Kwa siku 7. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa pale Mbeya kwa siku 7 katika kanisa la Eagles Chapel kwa Pastor Fred Chavala. Haleluya. Lakini nitapata nafasi ya kutembelea kanisa la Morogoro na kanisa la Iringa. Haleluya. Kwa hiyo sitakuwepo kanisani kwa Jumapili 3. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jina lako Jumapili 3. Kwa hiyo sitakuwepo kanisani. Kwa hiyo jipange vizuri na Mungu akusaidie. Lakini nashukuru Mungu Pastor Dennis atakuwa ameshakuja, kwa sababu Pastor Dennis natarajia atakuja mapema kabisa kabla sijaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao wako Mbeya nitakuwa hapo, wanaonifuatilia saizi Mbeya nitakuwa kanisa la Eagles Chapel kwa Pastor Fred Chavara kuanzia tarehe 27, 28 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 6 nitakuwa pale. Lakini tarehe 24, 25 na 26 nitakuwa katika kanisa letu la Iringa, 24, 25 na 26. Alafu hiyo wiki ya tarehe ngapi ile 7 sijui ngapi kuishia Jumapili yake nitakuwa katika kanisa la Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo endelea kuniombea na endelea kufanya hivyo. Lakini nataka niseme new territory. Hebu mwambie jirani yako new territories. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wakati ukiendelea kufanya hivyo. Na baadaye nitamruhusu ile kamati inayosimamia ununuzi wa gari ya askofu ya kwamba itawaletea ripoti ya lile gari la askofu. Lakini mwaka huu tumekusudia kumnunulia askofu gari. Kama nilivyowaambia nitasafiri sana. Kwa hiyo ninamwamini Mungu kwa ajili ya gari hilo. Najua kuna wengine walikuwa hata hawajasikia Mungu akisema kitu ndani yao. Kwa namna hii uelewe sasa ya kwamba Mungu anatusukuma ili kuhakikisha kwamba tuweze kulinunua hilo gari. Hilo gari sio la kwangu, litasoma jina la kwenu la kanisa lenu la MTBC. Kwa hiyo usije ukasema ni gari la Pastor Dickson, sio la kwangu, itakuwa gari la MTBC. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie uhakikishe ya kwamba unatusaidia kusimama pamoja nasi kulinunua gari hilo ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha huduma iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi. Warumi 10:17 anasema basi imani, sema pamoja nami, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuna kuja kwa neno la Kristo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya saa hii na kwa maneno haya unayoyaleta kwetu, ukatusemeshe kwa kuwa tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka nifundishe, kwa hiyo kama unaandika chukua daftari lako na unaweza ukaandika. Nimewasemesha watu asubuhi ya leo na naomba niseme pia katika ibada hii ya kwamba hakuna chochote kinachotokea katika ufalme wa Mungu pasipo imani. Kwa hiyo kama unaandika, andika hiyo. Kama unategemea kwamba utaishi maisha ya ulokole pasipo imani, usitegemee kupokea chochote, maana hakuna chochote kinachotokea katika ufalme wa Mungu pasipo nini? Pasipo imani. Unahitaji imani. Hebu Mungu kija na kumwambie unahitaji imani. Ili vitu viweze kutokea katika maisha yetu vinahitaji nini? Vinahitaji imani. Na nilisema wakati naanza somo hili ya kwamba imani sio jambo la kiakili, sio jambo la kimwili, bali ni jambo la kiroho. Imani sio jambo la kiakili, sio jambo la kimwili, bali ni jambo la kiroho. Ni jambo la kiroho. Faith is a spiritual entity rather than a mental substance. Kwa hiyo ni jambo la kiroho zaidi kuliko kuwa jambo la kimwili. Bwana asifiwe sana. Na nguvu ya imani ni pale inaporuhusiwa kutenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kama unaandika, andika hiyo. Nguvu ya imani ni pale inaporuhusiwa kutenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa Kiingereza nasema the power of faith is when operated in the spiritual realm. Spiritual realm. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya imani ni pale tunapoiruhusu ifanye kazi katika ulimwengu wa roho. Japokuwa matokeo ya kinachotokea katika ulimwengu wa roho yataonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe sana. Ila utendaji kazi wa imani ni katika ulimwengu wa roho. Matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Na kwa sababu hiyo ninahitaji imani. Hebu mwambie jirani yako, unahitaji imani. Kwa hiyo huwezi ukaishi bila kuwa na imani. Na ndio maana nimesoma ile andiko la Warumi 10:17 anaposema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa Kiingereza nasema faith comes by hearing. Alafu na kule kusikia kunakuja si kwa sababu umesikia chochote, ila ni kwa sababu umesikia neno la Mungu. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni matokeo ya uwepo wa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu inapokuwa kwa wingi ndani yako, linakusababisha uwe na uwezo wa kusikia. Ule uwezo wa kusikia unapokuwa kwa wingi ndani yako linasababisha uwe na imani. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema hivi, pasipo neno uwezo ukawa na imani. Narudia, pasipo neno uwezo ukawa na nini? Unahitaji neno ili kuwa na imani, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia kunakuja katika kupitia neno la Mungu. Tuko pamoja eh? Jamani, nafundisha sawa eh? Sawa. Na anaposema kusikia, kinachosikia sio haya masikio. Maana watu wakisikia kusikia kwa mtu wa rohoni, maana nimesema imani inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, si ndio? Kwa hiyo kusikia kwa rohoni, hatusikii kwa masikio, badala yake tunasikia kwa moyo. Warumi 10:10. Warumi sura ya 10 mstari wa 10 anasema hivi, kwa moyo mtu anafanyaje? Huamini, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa hiyo kinachosikia ni moyo. Nje mwili unasikia kwa masikio, roho inasikia kwa rohoni tunasikia kwa moyo. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kinachosikia, kinachoamini ndani yako ni moyo. Na ndio maana katika Mithali nafikiri sura 23 mstari wa 26 anasema maneno haya, Mithali 23:26 anasema hivi, mwanangu nipe moyo wako, ndipo macho yako yatakapopendezwa na njia zangu. Kwa hiyo unachohitaji ni kumpa Mungu moyo, kwa sababu kama ndio moyo unaosikia basi Mungu mpe moyo. Ufunuo wa Yohana 3:20 anasema hivi, mtu akifungua mlango nitaingia ndani yake. Anaingia wapi? Anaingia katika eneo la moyo. Bwana asifiwe sana. Anaingia katika eneo la moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anapoingia katika eneo la moyo, ana take control, anachukua uwezo wetu wa kusikia. Kwa hiyo unachohitaji kusikia, moyo ndio unahitaji kusikia. Ukishasikia, moyo unapelekea kukiri kwa kinywa. Kwa maneno mengine, mtu asikudanganye, mimi nina imani, mimi nina imani. Mtu mwenye imani tunasikia anasema nini? Unachokisema ndio kinatuambia una imani au hauna imani. Narudia, unachokizungumza kinatupa uhakika wa imani ulionayo, kwa sababu unachokizungumza ndicho utakachokifanya. Kitabu cha Yakobo nafikiri sura ya 3 kama sikosei, anasema hivi, nionyeshe imani na mimi nitakuonyesha mtu mwenye matendo, maana imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo unachokisema na unachokifanya kinatuthibitishia imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, una imani wewe? Maneno yako yataniambia una imani au hauna imani.
Mchungaji, sijui kama mwaka huu tutafanikiwa. Hata ukituambia, ukija ukakiri hapa, najua mawazo anayoniwazia mimi ni kuwa wa kwanza, ni kichwa kama wewe ulishasema sijui kama nitafanikiwa. Unachokisema ndicho utakachokuwa. Biblia inasema katika Mithali 23:7, Mithali 23:7, kwa kadri ya mtu anavyoona ndani ya nafsi yake, moyo wake ndivyo alivyo. Hauwezi ukawa zaidi ya unachokiona. Unaona nini ndani yako? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini? Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, Mungu anamuuliza Yeremia, unaona kitu gani? Kwa sababu ninaliangalia neno langu ili niweze kulitimiza. Anasema I'm looking onto my word to perfect it. Bwana asifiwe sana. Ninaangalia neno langu ili nilitende, ili nilitimize. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, na mimi Habakuki nikaacha kulalamika, nikaacha kulia kwangu. Mungu akaniambia ndoto hii, njozi hiyo au ndoto hiyo au hicho unachokiona ndani ya moyo wako ni kwa wakati ulioamriwa na Bwana, ijapokawia ingoje, haitasema uongo. Ndoto na kile Mungu alichokusemesha ndani yako hakiwezi kikasema uongo, ila ni mpaka ukione ndani. Whatever you don't see ndani yako, chochote usichokiona ndani yako hakiwezi kikatokea. Kwa hiyo ni lazima ukione kwanza ili kusababisha kiweze kutokea. Bwana asifiwe. Nini unaona ndani yako? Mgeukie jirani yako mwambie unaona nini ndani yako? Kitabu cha Naum sura ya kwanza mstari wa 9 anasema maneno haya, unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Sikiliza, kilichoko ndani ya moyo wako kinakupelekea kuwaza, kwa sababu kinachomtawala mtu wa rohoni ni moyo. Anauliza unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Bwana asifiwe sana. Unawaza nini? Katikati ya maisha magumu na kile unachokipitia unawaza kitu gani? Katikati ya frustration na kukata tamaa unakopitia unawaza kitu gani? Kile unachokiwaza ndani yako ndicho kitakachokuwa. Mungu anashughulika sana na eneo lako. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema hivi, kushindana kwetu, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu. Hebu tuende pale. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4 anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Mstari wa 5 anasema hivi, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa Kiingereza anasema sio elimu, anasema knowledge of God. Ufahamu, maarifa. Kwa hiyo vita vyetu katika ulimwengu wa roho, nimesema imani inafanya kazi sana inafanya kazi in the spiritual realm, inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni hapo katika ufahamu, akili, maarifa ya hapo ndipo ambapo ulimwengu wa roho unaanzia kazi yake. Bwana asifiwe sana. Matokeo yanayotokea kule tunayaona katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndani ya mtu kuna vita vingi sana vinaendelea ndani yake. Na ndio maana sehemu fulani Paulo anasema hivi, kile ambacho nakitaka ndani yangu sicho ninachokitenda, na kile nisichokitaka ndicho nikitendacho. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu roho na mwili vinashindana. Nataka kuwa mtu mzuri lakini najikuta nimekuwa mtu mbaya. Nini? Vitu vinashindana, elimu mbili zinashindana, fahamu mbili zinashindana. Hapo ndipo mahali ambapo nafika mahali ninahitaji imani. Imani, imani. Imani ni nini? Waebrania 11:1. Imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11:1. Imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Una uhakika wa kitu gani? Unapopita katikati ya ugonjwa, una uhakika wa kitu gani? Je, una uhakika wa kufa au una uhakika wa uzima? Unapopita wakati hauna fedha, una uhakika gani? Je, una uhakika wa kuendelea kutokuwa na fedha au kuna siku hali yako itabadilika? Unapopitia katika shida ya ndoa, je, una uhakika gani? Una uhakika ya kwamba magomvi yataendelea au kuna siku mtakuja katika amani katika ndoa yenu? Unapopita mahali katika kipindi cha kumtaka mume, kutaka mke wa kumuoa, ndani yako kuna kwa uhakika ulionao ni nini? Utaolewa au utaishia kutokuolewa? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani bayana maana yake ni kwamba ninaona kwa waziwazi hata kama jambo halijatokea. What do you see? Nini unaona?
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa moyo mtu anaamini. Warumi 10:10-10 anasema kwa moyo mtu uamini. Kwa hiyo imani inajengeka ndani ya moyo. Kwa hiyo lazima uamini ndani yako. Na ndio hapo anasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Waebrania 11:6 anasema hivi, yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba yeye Mungu anawapa vipawa vyema wale wanaomwendea kwa kweli. Unapoenda kwa Mungu, kwenda kwa Mungu maana yake nini? Kuomba. Kwenda kwa Mungu maana yake nini? Kuja kanisani. Kwenda kwa Mungu maana yake nini? Kusoma neno. Kwenda kwa Mungu maana yake nini? Ni kumwamini Mungu kwa kila ambacho unasema. Unapokwenda kwa Mungu katika namna hiyo, lazima uamini ya kwamba Mungu yupo, namba moja. Namba mbili, anawapa vipawa vyema wale wanaomwendea kwa kweli. Wewe unaamini kitu gani? Bwana asifiwe sana. Daniel alipotupwa katika tundu la simba alijua kitu kimoja. Ni kweli, kumbuka hawakuwa simba wa kawaida, walikuwa ni simba wenye njaa. Akajua tu pamoja na kwamba wana njaa hawatanila mimi, ila nikitoka tu watakao kuja lazima washughulikie. Shadrach, Meshach na Abednego, kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 16, 17, 18, wanamwambia mfalme, sikiliza, katika hili hatuna jambo ya kukujibu katika namna yote. Mungu wetu anaweza kutokoa, hata asipotokoa chochea moto mara 7 tuweke kule ndani yake. Tunajua huyo Mungu anaweza, akitaka kutula na kutua atatua. They were sure kwa mahali wanapokwenda. Walifurahia mahali ambapo wao wanakwenda. Kwa tunaona Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego katikati ya tanuru la moto bado wana furaha kwa sababu wanayo imani ya kwamba Mungu wao anaweza akaokoa. Mwangalie Petro anapopita katika dhoruba, mashua ina yumba yumba huko na huko, alafu anamuona Yesu. Yesu Kristo anamwambia njoo. Tunamwona kwa mara ya kwanza Petro anafanya kitu ambacho hakuna mwanadamu mwingine aliwahi kukifanya. Anairusha imani kwenda kwa Yesu, alafu anatembea juu ya imani. Katikati ya shida ulionayo, rusha imani, alafu tembea juu ya imani ulionayo. Katikati ya tatizo la ndoa ulionalo, rusha imani, alafu tembea juu ya imani ulionayo. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa anatembea juu ya imani aliyokuwa nayo, ghafla akaangalia mawimbi, alafu akaanza kuzama. Yesu akamwambia, wewe mwenye imani haba, ni kitu gani kikufanya usite moyoni mwako? Ulikuwa unatembea vizuri katika imani, kitu gani kimekutoa ukaanza kuangalia pembeni? Na shida ya watu wengi ni pale tunapoangalia pembeni. Pembeni na pembeni huwa panasababishwa na watu wengi. Watu marafiki zako wanaweza wakakusababisha uangalie pembeni. Hali kukaa kwa muda mrefu inaweza kukufanya uangalie pembeni. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati Biblia inasema hata kile kilichoahidiwa kikichelewa moyo unaumia. Kwa hiyo kuna wakati moyo unaugua. Kwa hiyo kuna wakati unapita katika jambo kwa muda mrefu unasema hivi nilisikia vizuri. Nimekuja kukuambia leo ulisikia vizuri. Oh, haleluya. Mwambie jirani yako ulisikia nini? Mshike mwambie ulisikia vizuri. Bwana asifiwe. Nimekuja kumwambia mtu kwa habari ya imani uliyoibeba, ya kwamba imani ndio kitu pekee kinachoweza kukusababisha usimame katikati ya upinzani mkubwa, lakini uendelee kuwa mtawala wa hali unayoipitia. Kwa Kiingereza tunasema hivi, faith is able, it enables you to stand in the midst of greatest opposition and still be in control. Yaani unapita katika dhoruba ya kila namna, lakini bado wewe ni mtawala katika ile hali. Hujawahi kuona kuna mashindano makubwa yanatokea eneo lako la kazi, lakini bado pamoja na kwamba wewe ndiye unayepigwa na kushambuliwa, wewe ndiye bado mtawala katika hilo eneo. Yaani wewe ndio bado unaicontrol situation yote, hali yote, wewe ndio una control. Neno lako ndio sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimekuja kumwambia mtu fulani, imani yako ndio kitu cha thamani unachokihitaji katika jina la Yesu Kristo. Imani hii itakufanya uvikwe vazi la sifa. Imani hii itakufanya uvikwe vazi la uzuri na urembo katika maisha yako. Imani itakuletea heshima, imani itakuletea utukufu, imani itakuletea utoshelevu wa ndani. Unapotembea katika imani, nakuhakikishia, muangalie mtu anayetembea nje ya imani na anayetembea katika imani. Anayetembea katika imani, hata kama ataenda kwa muda mrefu bila kuona matokeo, lakini yakianza kutokea, uwe analipuka na kulipuka kama mabomu katika jina la Yesu Kristo. Usicheze na mtu ambaye anatembea katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ndio ule uhakika wa ndani tunaokuwa nao. The confidence.
Na ndio maana Yesu Kristo sehemu fulani akasema hivi, msiutupe ujasiri wenu. Uwe una uhakika ndani yako. Muulize jirani yako, wewe una uhakika wa kitu gani? Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 na ule wa 36. Waebrania sura ya 10, Hebrews chapter number 10 verse number 35 and 36. Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 na ule wa 36. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu. Neno anaposema msiutupe ujasiri wenu, neno hili ujasiri ni neno confidence. Neno confidence tafsiri yake ni nyingine, ni imani. Kwa hiyo anasema hivi, basi usiitupe imani yako kwa maana ina thawabu kuu. Kati ya vitu ambavyo hutakiwi kuvidondosha na kuvitupa chini ni imani. Mstari unaofuata wa 36 anasema maneno haya, anasema maana mnahitaji saburi, yani patience, ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu muipate ile ahadi. Sikiliza, imani wakati wote inahitaji uvumilivu, inahitaji saburi, inahitaji kusubiri, alafu ndio inakuletea thawabu ya ahadi ulioitarajia. Bwana asifiwe sana. Wewe una ujasiri wa kitu gani? Mwangalie Ibrahim. Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na ule wa 4. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na ule wa 4. Mungu anakuja kwa Ibrahim anamwambia toka wewe. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya jamaa zako na nchi ya baba yako, uende mpaka katika nchi ambayo nitakuapia. Angalia mstari wa 4. Ibrahimu aliposikia toka akafanyaje? Mstari wa 4 anasemaje? Angalia pale. Mstari wa 4 anasemaje? Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Hakujiuliza, hakuwaza kwamba sasa Mungu anataka kunipoteza. Alikuwa na uhakika na kile alichokisikia. Wewe ulisikia nini? Una uhakika wa nini? Ibrahim alikuwa na uhakika, kwa hiyo akaenda katika kile alichomsikia Bwana. Na hakika Mungu alipomfuata, Ibrahimu alipomfuata Mungu, Mungu alimfanikisha kule alikoenda. Angalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa pili. Angalia Mwanzo 22 mstari wa pili. Mstari wa pili. Anasema hivi. Mungu anamtokea Ibrahimu anamwambia hivi. Tuanze mstari wa kwanza. Anza mstari wa kwanza, anasemaje? Mstari wa kwanza anasemaje? Wa kwanza alafu tuende ule wa pili. Aha. Mwanzo 22 mstari wa kwanza alafu tuende ule wa pili. Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Mstari wa pili akasemaje? Angalia mstari wa pili. Akasema umchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye Isaka, uende ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko katika mlima mmojawapo nitakao kuonyesha. Sasa inawezekana usielewe sana. Hapa Ibrahim alikuwa amemsubiri mtoto huyu kwa miaka 25. 25 years. Wewe umesubiri hicho ulicho nacho kwa miaka mingapi? Oh, mchungaji, unajua nimechelewa sana kuolewa. Una miaka mingapi? 27. Nimechelewa kuolewa. Yaani maana yake 27 una miaka 10 tu. 9 9 10 tangu ulipostahili kuanza kuolewa. Maana ulistahili kuanza kuolewa ukiwa na miaka 18. Kwa hiyo kama una 27 sasa hivi una miaka 9 tu ndio umesubiri. Yaani chukua 25 ongeza 18 unapata ngapi? 43. Si ndio? Ina maana ukifika miaka 43 tunasema angalau umeanza kuigusagusa imani ya Ibrahim kusubiri mume wako. Bwana asifiwe. Alisubiri mtoto kwa miaka 25. Alafu mtoto huyu alipompata akakaa naye mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 10, mwaka wa 11, mwaka wa 14, mwaka wa 15, akiwa na miaka 16. Mungu anakuja anamwambia mtoe. Kumbuka alimpata mtoto akiwa na miaka 100. Mke wake alikuwa na miaka 90. Mke alikuwa na kawaida, ameisha koma kawaida ya kina mama. Alafu Mungu anamwambia mtoe. Yaani kumtoa, sikiliza nyie, kutoa sio huku tunako kutoa siku hizi sisi washirika.
Maana sisi washirika tukitoa sadaka siku hizi alafu tunazila wenyewe, feni zinawaka, tunakula sadaka zetu hapa, kiti tunakikalia, tunakula sadaka. Yeye haikuwa inamaanisha hivyo, alikuwa na maana nenda kamchinje alafu fanya sadaka ya kuteketezwa, hauli auonji. Lakini Ibrahimu alipoambiwa hivyo, angalia, Ibrahimu akaenda kumtoa mtoto wake. Angalia Waebrania sura ya 11 mstari wa 17 mpaka 19. Wakati Ibrahimu anamtoa alikuwa na ushahidi huu. Angalia Waebrania 11 mstari wa 17 na ule mpaka ule wa 19. Anasemaje? Anasema hivi, kwa imani. Hebu soma pamoja nami. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee. Angalia mstari wa 18. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utabarikiwa. Kwa hiyo alikuwa na ahadi hiyo kwamba huyu ndiye mtoto wako na uzao wako utabarikiwa. Mtu mwingine angeweza kusema Mungu, lakini si uniambia nitabarikiwa katika huyu, unamchukuaje sasa? Lakini Ibrahimu alikuwa na imani hii. Angalia mstari wa 19. Akihesabu ya kuwa Mungu anaweza kufanyaje? Asomeni. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano wake. Kwa hiyo alijua hata nikimuua, kwa kuwa Mungu ndiye alimleta, Mungu anaweza akamfufua akamleta kwa namna nyingine. Ana uhakika na Mungu wake. Oh, sasa toa hii hela. Sasa Mungu unajua ndio ya kodi. Ya kodi Mungu mwezi huu mwishoni ndio Mungu wanakuja kudai kodi. Ibrahim alikuwa anajua hayo. Huyu ndiye niliyeahidiwa ahadi yangu, lakini najua hata akimchukua Mungu anaweza akamrudisha kwa namna yote ile. Kwa nini watu wengi kwa mfano hawapokei vitu kutoka kwa Mungu? Kwa sababu kila wakati tunapokifanya kile kitu tunakuwa hatuna uhakika ya kwamba Mungu anaweza akakirudisha tena kwetu, na hasa kwenye eneo la utoaji. Kwa nini watu wengi sana hawaoni matokeo ya kutoa kwao? Kwa sababu kila wanapotoa wanatoa kwa mashaka. Ibrahimu wakati anatoa alikuwa anajua kwamba acha aende, huyu ni Isaka, mimi najua niliahidiwa Isaka. Kwa hiyo Mungu atafanya tu namna yoyote ile, atamfufua tu. Nakumbuka hapa Ibrahimu alikuwa na ufunuo mkubwa ambao sisi tulikuwa hatuna wakati huo hapakuwa na mwanadamu yote aliwahi kufufuka. Sisi angalau leo tunajua Yesu aliwahi kufufuka. Ibrahimu hakuwahi kuona kuna mtu anafufuka wala kusikia. Wewe umeshahubiriwa na kina Pastor Dickson, unajua kuna kufufuka. Kwa hiyo alijua ninamtoa, alafu Mungu atamrudisha tu. Yaani anavyojua yeye Mungu atafanya miraculously, Mungu atamrudisha. Na ndipo hapo alipotaka kumuua, Mungu akamwambia Ibrahim, nimeiona imani yako. Wewe una uhakika wa nini? What is your confidence? Umepita jaribu tu miaka miwili, alafu umeitupa imani, unaanza kuwaza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mtoto tu miaka miwili kwa waganga wa kienyeji. Ugonjwa tu umekupiga miezi 6, unawaza kuiacha imani. Hujala tu siku 3, umeshawaza kuiacha imani, upate libwana tulikoe. Unajua mchungaji, sina mafuta ya kujipaka, kwa hiyo tu ngoja tu huyu huyu kunguru aendelee tu kuniletea kidogo kidogo anisogeze. Haiendi hivyo katika ulimwengu wa roho. Kunguru hawaji hivyo. Kunguru wanakuja wakati umesimama kwenye imani. Sishushi kiwango, alafu kunguru ndio anakuja. Sio kunguru wa kujitengenezea, maana kuna kunguru feki na kuna watu wamejitengenezea makunguru yao wenyewe. Najua wengine hamwezi mkasema amina, maana sasa hivi unaye kunguru. Najua huwezi ukasema amina, lakini Mungu akusaidie. Biblia inasema na hao wanaotaka kuishi maisha ya utauwa watafanyaje? Wataudhiwa. Na lazima ufike mahali ya kwamba uwe na uhakika ya kwamba huyu Mungu aliyenileta umbali huu hawezi akaniacha mimi.
Hawezi akanileta umbali huu Mungu akaniacha. Siwezi kuanzisha biashara ikafika mahali hapa na ikafa. Haiwezekani. Haiwezekani. Hawezi akanileta kwa huyu mwanamume alafu akaniacha. Yaani huyu mwanamume amenitoa ubinti wangu, amenizalisha na watoto alafu ananiacha. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. What do you trust God for? Unamwamini Mungu kwa ajili ya kitu gani? Ibrahim akawa na hiyo imani ndani yake. Angalia wakina Meshach, Shadrach na Abednego. Angalia katika kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 17 anasema hivi, our God will deliver us from the burning furnace of fire. Mungu wetu anaweza akatukomboa na kutuokoa katika tanuru iwakayo moto. Wana uhakika na Mungu wao. Angalia Nuhu katika sura ya 6, ya 7 na ya 8 ya kitabu cha Mwanzo, 6, 7 na 8. Nuhu akajenga safina kwa miaka 120 wakati hajawahi kuona mvua. Unajua kuna watu hawaelewi. Wakati Nuhu anaambiwa ajenge safina, hawakuwahi kuona mvua. We unaona mvua leo, wao hawakuwahi kuona mvua. Kilichokuwa kinajitokeza enzi zao, ukungu. Wale waliokaa milimani wananielewa. Ukungu ulikuwa unakuja unafunika majani usiku, ukiinuka asubuhi unaacha umande katika maji, katika majani. Yale maji yakiyeyuka yanaenda ardhini, ndio yanakuza mazao. Hawakuwahi kuona mvua, eti mvua inadondoka kutoka huko juu inakuja chini, hawakuwahi kuona. Alafu Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina maana kuna mvua inakuja. Anawaendea watu anawaambia tujenge safina. Waambia we acha ujinga, kila siku ukungu unakuja hapa, hiyo mvua itatokea wapi? Kama leo tunapoambia kuna kurudi kwa Yesu Kristo, kuna watu hawaamini. Nuhu akaanza mwaka wa kwanza. Wanamcheka. Inawezekana kuna wale ambao watu wanao panic wale. Si mnajua wanao panic eh? Inawezekana wakaja watu wengi kumsaidia Nuhu mwaka wa kwanza, wakafanya, wakaona Disemba imefika. We Nuhu, Disemba imefika sasa mvua iko wapi? Mwaka wa pili hakuna mvua. Mwaka wa 5 hakuna mvua. Watu wengine wakasema hii hata huduma haiendi kokote. Mwaka wa 10 hakuna mvua. Mwaka wa 40 hakuna mvua. Nuhu anaendelea tu kujenga safina, anachukua mambao yake anagonga, yuko peke yake. Mwaka wa 70 hakuna mvua. Nuhu anaendelea kugonga. Mwaka wa 100 hakuna mvua. Anasema wewe acha ujinga, wewe acha kutudanganya bwana. Yaani ingekuwa zama za leo angesema nabii wa uongo huyo. 105, 110 hakuna mvua. 115 hakuna mvua. Watu wakasema muone mjinga huyo. Haitudanganya, limekuwa mpaka lizee. Ndio tunatuambia mvua inakuja, mvua inakuja. Amna. Imefika 120. Siku moja wamekaa nyumbani, wanaona tembo dume na jike wameingia mjini. Wanamuona nyati dume na jike wameingia mjini. Wanamuona simba dume na jike wanamuingia. Watu wakaanza kukimbia, tumevamiwa, tumevamiwa. Hao wote wanatembea kuwaangalia, wakasimama kwa mbali, wanawaangalia, wanaona pap pap, wanapiga miguu yao kwenda kwa wapi? Kwenye lango la safina. Nuhu alipowaona akamwambia you are welcome. Akawafungulia, anamwambia nyati utakaa hapa. Yaani watu hawashtuki tu. Simba utakaa hapa, wewe kobe utakaa hapa, nyie senene mtakaa hapa, ninyi sisimizi mtakaa hapa, siafu mtakaa hapa. Wanyama wote wakaingia, watu bado wanatoa macho. Nuhu akawapigia tarumbeta, jamani, bado kuna nafasi ya ninyi kuingia. Watu wakamwambia tuingie kwenye simba. Tuingie kwenye nyati, hatuji. Nuhu alipiga kelele. Inawezekana alipiga kelele labda mwaka mzima. Jamani, tayari nyati ameingia, tembo ameingia, nini ameingia, kobe ameingia, konokono kaingia, nini samaki. Sasa najiuliza hata samaki sijui alikujaje, lakini Mungu ana namna zake za kuwaleta au samaki mpaka wakaja mpaka pale, na kwa aina zao.
Na Nuhu aliwatengenezea kila kitu mahali pa kukaa kwa aina yake. Jamani, basi jamani, nimejenga miaka yote peke yangu, njooni basi ingieni, mvua inakuja. Sema acha we ujinga, kaa na manyama yako huko. Kwanza we mchawi. Wengine nafikiri walianza kusema we mchawi. Haiwezekani mwanadamu akaita wanyama hivyo wakaja. Haiwezekani. Nuhu alipiga kelele mpaka ndugu zake, watoto wake na mke wake anawabembeleza kuingia kwenye safina. Baadaye ndio Mungu anawachukua kwa ghafla. Nuhu akiwa na jamani, mtakufa jamani, Mungu alimshika kwa ghafla, akamvuta ndani, Mungu akaufunga mlango, alafu mvua ikaanza kunyesha. Iliponyesha siku ya kwanza, wakasema itaisha tu hii. Siku ya pili itaisha tu hii. Siku ya tatu wanaanza kuona mawe makubwa makubwa ya barafu yanashuka, alafu vilindi kutoka ardhini vinachipuka maji, chemchem zote zimefunguka, ndio wakajua imeumana. Anza kuogelea kwenda kwa Nuhu. Na ile safina ilivyokuwa imetengenezwa haina maana, hamna mahali pa kupenya. Mahali pekee ni pale Mungu ameshafunga mlango. Nuhu ana ufunguaje? Kaambia sikufunga mimi, kafunga nani? Bwana. Watu wote walikufa wanaitazama safina hii ambayo Nuhu aliijenga kwa miaka 120. Wewe una ushahidi, una uhakika ndani yako wa nini ambacho Mungu amekusemesha. Bwana asifiwe. Watu wanaweza wakakucheka katika unachokifanya. Watu wanaweza wakasema umeshindwa. Watu wanaweza wakasema kwamba huendi kokote, lakini ndio ulichokisikia kutoka kwa Mungu. Ninapowaambia watu nimesikia kwa habari ya MTBC ni kwa sababu nimesikia, haijalishi mtakuja au hamji, ila nimemsikia Mungu. Nikiwaambia watu kwa habari ya Fountain Radio nilimsikia Mungu, haijalishi utaniamini au hauniamini, but najua nilichokisikia kutoka kwa Mungu. Ina maana sitapita, nitapita, lakini nina uhakika ya kwamba aliyesema sio mwanadamu. Waebrania 13:8 anasema maneno haya ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu aliyesema yeye ni yeye yule ambaye habadiliki. Katika kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari nafikiri wa 16 anasema maneno haya, anasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Yeye Mungu hasemi uongo, na ndio maana hamwangamii enyi wana wa Yakobo. Mungu hasemi uongo. Yesu Kristo is the same yesterday, today and forevermore. Mungu amekusemesha nini? Anasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema kuwapa mwisho wenye matumaini. Mungu anachokuwazia wewe ni chema kukupa mwisho wenye matumaini. Isaya sura ya 55 mstari wa 8, wa 9 na wa 10 anasema maneno haya, anasema maneno haya, anasema mawazo yangu ni tofauti na mawazo yenu na njia zangu ni tofauti na njia zenu, asema Bwana wa majeshi. Mungu mawazo yake ni tofauti. Unaweza ukajiona hata wewe mwenyewe usiamini, usijiamini mwenyewe, hata usiamini mawazo ambayo Mungu anakuambia. Lakini nataka nikwambie mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yako. Anasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9, anasema maneno haya, Yeremia 17 mstari wa 9, anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na ndani yake una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo kiasi kwamba hata moyo wako wenyewe hupaswi kuuamini. Na ndio maana katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 6 anasema maneno haya, mwanangu nipe moyo wako. Maana ukianza kusema uamini moyo wako, moyo unaweza kukudanganya, ila ukimpa Mungu, Mungu anaweza akautengeneza moyo wako. Unapaswa kuwa na imani. You need to believe. You need to trust God. Sijui kama unamwamini Mungu wewe, lakini mimi ninamwamini Mungu. I'm trusting my Lord. Ninamwamini Mungu. Haijalishi ninapita mahali gani, nina uhakika ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yangu ataikamilisha hata wakati wa kuja kwake Kristo Yesu. Unakumbuka habari za Ayubu? Ayubu alikuwa mtu tajiri mwenye watoto 10, wa kiume 7, wa kike 3. Alikuwa ni mtu mwenye ng'ombe, mbuzi, alikuwa ni mtu mwenye magari, alikuwa ni mtu mwenye vitu vya kila namna. Alafu shetani akaingia bifu naye, kama ambavyo shetani ameingia bifu na wewe. Akaenda kwa Mungu akasema, Mungu akamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kama anavyosema, umemwona mtumishi wangu Josephine, umemwona mtumishi wangu Adamu, umemwona mtumishi wangu Helena, umemwona sijui mtumishi wangu. Akasema huyo anakutumikia kwa sababu umemzingira kwa wigo wako wa moto. Mungu akasema chochote alichonacho unaweza ukagusa, lakini usiguse roho yake.
Kwa hiyo Ayubu wakati anapigwa, watu walikuwa wanadhani ya kwamba Mungu ndio anampiga, lakini shetani alikuwa anapiga kuona kama anaweza akaitelekeza imani yake kwa Mungu. Lakini Ayubu hakuiacha imani yake. Mpaka mke wa Ayubu mwenyewe katika sura ya pili, huyu mke wa Ayubu mwenyewe hakuamini imani ya mume wake. Akamwambia, wewe mpaka sasa hivi tunapigwa namna hii, bado tu unaendelea kumwamini huyu Mungu, si umkufuru Mungu na ufe. Watakao kukatisha tamaa ni watu wa karibu na wewe, watu ambao ulipofanya ulijua kwamba huyu hawezi akaniacha, huyu hawezi akanisaliti. Wasaliti ni watu wa karibu na wewe. Mke wa Ayubu akamwambia, wewe mpaka leo unaendelea kumwabudu Mungu, kumwabudu, kumwamini huyu Mungu, si umkufuru huyu Mungu ufe. Ayubu akamjibu, na wewe unazungumza kama watu wapumbavu. Kumbe kila wakati ninapozungumza nje ya imani, nazungumza kama mtu mpumbavu. Kama unaweza ukaandika, andika hiyo. Every time when you speak outside faith, unazungumza kama mtu ambaye ni mpumbavu. Kila wakati unapozungumza nje ya imani, unazungumza kama mpumbavu. Akamwambia, tupate kila kilicho chema kutoka kwa Mungu na haya tunayopitia tusiyapate. Akamwambia, tulikuja duniani bila kitu na tutaondoka duniani bila kuwa na kitu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la huyu Mungu wetu na libarikiwe. Pamoja na aliyopitia, hakupoteza ujasiri aliokuwa nao. Mbona umeacha ujasiri uliokuwa nao? Umekuwa mwepesi kweli kuanguka katika dhambi. Umekuwa mwepesi kweli kujichanganya katika maisha ya dhambi. Mbona unaitupa imani yako? Nimekuja kukwambia usiitupe imani, bali simama kwa uaminifu katika imani uliyoibeba, na Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia anavyosema katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 17 na 18. Hili ndio ambalo jambo nilikuwa nalisema, imani pasipo matendo imekufa. Oh, mchungaji, mimi ninaamini, lakini matendo yako yanatuonyesha uamini. Angalia hapo. Vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini nini mwake. Imani inaenda na matendo. Lazima utuonyeshe kwenye matendo ya kwamba unayo imani. Mstari wa 18 anasema hivi, lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya nini? Kwa hiyo imani inaonyeshwa kwa matendo. Tunamnunulia askofu gari mwaka huu. Imani maana yake ni nini? Milioni yangu moja hii hapa ishike. 500,000 yangu hii hapa nishikie. 200,000 yangu hii hapa nishikie. Ndio matendo. Tunapanda makanisa mwaka huu. Mimi mchungaji nitume. Wakati unamtuma huyu mchungaji hajui atakula nini, atavaa nini, ataishije kule anakokwenda, ila ameweka tu imani yake, kwa kuwa nimemsikia baba yangu anasema tunapanda makanisa, naenda. Na kuna watu mmeingia upepo sasa hivi, mnaogopa kutumwa. Mungu anakusemesha kila siku habari ya uchungaji na kutumwa. Wewe umeingia upepo, shauri yako. Imani inaonyeshwa kwa matendo. Yule mwanamke enzi za Yesu Kristo anawaona watu wanatoa sadaka, anasema nimebakiza senti 2 tu, hiki ndicho chakula changu cha mwisho. Anasema kwa haya niliyosikia kwa huyu baba akizungumza leo, kama ni kufa acha nife tu. Anatoa senti 2, anatoa. Wale wakoma wanne wakasema tukikaa hapa mjini tutakufa, tukienda kwenye kambi ya Shami wakitaka kutuua watatuua. Kwa hiyo wapi twende? Twende kule, wakituhurumia tutakula. Wakaanza kwenda. Walipokuwa wanaenda, Mungu akasikilizisha vishindo vya wale wakoma kwa Washami, kama ni jeshi kubwa limekuja. Shida yako huoni matokeo, shida yako huoni mlango ukifunguka, maana umekaa tu. Anza kutembea kuelekea kambi ya Washami, na utakapotembea kuelekea kambi ya Washami, Bwana atafanya kishindo.
Imani bila matendo imekufa. Wewe unataka kuolewa, umejifungiaga nyumbani tu. Vijana wakiwa na mtoko wao, sema mimi siendi, nataka kuolewa. Imani bila matendo imekufa. Imekufa. Mchungaji, mimi nataka kuoa. Kijana, unaanza kununua kitanda. Unachonga kitanda cha watu wawili, sio cha mtu mmoja. Ulikuwa na sahani moja, unaongeza ya pili, maana una imani ya kuoa. Ulikuwa na kijiko kimoja, unaongeza cha pili, maana mwenzako hamji kushare sahani, hamshare kijiko. Hata kama ni mapenzi ya namna gani, hiyo ni kuonyesha hamna imani. Unaongeza, Mungu tayari nimeshamnunulia kijiko, Mungu tayari nimeshamnunulia sahani, Mungu tayari nimeshamnunulia kikombe. Bwana asifiwe. Mungu tayari na suti nimesha nunua, na kiatu nimesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unamwambia Mungu. Alafu unamwona tu yule dada. Yule dada nampendaga. Roho Mtakatifu msemeshe. Roho Mtakatifu asemeshagi. Anahitaji ufanye hatua ya imani. Dada, habari. Mimi naitwa Dickson Mtalitinya. Unajua moyo wangu umekuzimikia. Alafu unamwachia. Sasa pale ndio unamtuma Roho Mtakatifu. Baada ya kusema Roho nimeshamwambia moyo wangu umefanyaje? Umemzimikia. Zungumza naye sasa. Matendo kwanza, alafu tunamtuma Roho. Akose usingizi, asilale, ndio akinywa kwenye maji glasi ananiona tu mimi, akifunga macho hivi ananiona mimi tu. Hapo sasa ndio Roho Mtakatifu anakuja kufanyaje? Kufanya kazi. Warumi sura ya 8 mstari wa 26, na Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Yaani Roho anaanza kumsemesha yule mtu sifa ambazo wewe ukuwa umezijua hata wewe unazo. Roho anaanza kumtazamisha, anayafungua macho ya yule mtu, anaanza kuona kitu ambacho umekibeba ambacho hata wewe mwenyewe hujui kama umekibeba. Roho anamtazamisha. Alafu unakuja unamwambia unajua anakuja kwambia unajua tangu uliniambia na wiki nzima sijalala. Nimeona tu nikutafute nikwambie ni sawa, tunaweza tukaendelea. Oh, haleluya! Usimtume Roho wakati hujafanya imani ya matendo ya kwenda. Bwana asifiwe. Oh, unajua Mungu ameniambia wewe ni mke wangu. Tusimuingize Mungu mahali pasipo. Kwa sababu kama Mungu amekwambia wewe, na Mungu atamwambia na yeye. Ukishasikia anakuambia ngoja na mimi nikaombe, inawezekana. Alafu baadaye anakuja anakuambia mimi sijasikia. Sio, ina maana Mungu aliyekuambia ni Mungu fake. Kwa hiyo msimuingize Mungu tu, nenda mwambie tu najisikia nimekupenda. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu na wadada, wakati mnakuja kuambiwa unapendwa, sio mpaka uanze unasikia kabisa ndani ndiye. Alafu unasema ngoja nikaombe. Unaenda kuomba nini? Mwambie hata mimi nasikia ndio kabisa. Unakumbuka habari za Mariam na Elizabeth? Anasema ile salamu yako iliponisalimia, kitoto kilichokuwa ndani yangu kikaruka. Oh, haleluya. Mwambie wewe uliponisemesha tu kitoto kilichokuwa ndani yangu kilifanyaje? Kiliruka. Wasikubali haraka haraka. Kwa sababu gani? Acheni haya mambo. Acheni kuleta udunia kwenye mambo serious ya kiroho. Oh, haleluya. Mnaleta udunia kwenye mambo serious ya kiroho. Unamzungusha ili iweje? Unajua kuna wengine wana mioyo miepesi, ukimzungusha kidogo tu ndio ameondoka. Arudi. Kwa hiyo unasikia na wewe huku ndani ndio grid zimeconnect. Mwambie na mimi grid imefanyaje? Imeconnect. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unamzungusha mtoto wa watu, unaenda unafanya hivi, connect grid.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani bila matendo imekufa. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia unataka kununua gari, tafuta funguo, kachonge funguo wa gari, anza kutembea nao. Kila asubuhi utamkie, useme uwe ufunguo, utawasha gari. We key holder, utaweka funguo ya gari hapa. Unataka kujenga nyumba, anza kutembelea viwanja, maeneo unayotaka anza kuyakanyaga, sema hapa nitajenga nyumba yangu. Imani ni uchizi fulani hivi. Mwambie jirani yako, imani ni uchizi fulani hivi. Hutaki kuwa chizi uweze ukaposese. Bwana asifiwe. Imani ni unaenda unamwambia, anakwambia sio penyewe. Unarudi tena unamwambia Bwana kaniambia ndio penyewe. Naambia sio, anakwambia sio penyewe, nasema ndio penyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ifike mahali unaonyesha matendo. Unataka kuwa tajiri, umelala tu kwenye TV unasema na mimi Bwana ameniambia nitakuwa tajiri, nitaendesha Range Rover mwaka huu. Kafanye kazi. Mungu hajasema atakubariki kwa ukubwa wa kazi unayoifanya. Ila alichosema atabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo kanuni ya kimbingu, kafanye kazi yoyote ile. Kafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kafanye kazi. Siku ya jana nilienda saluni kunyoa. Na nilipokuwa ninanyolewa, nimemaliza kunyoa, binti aliyekuja kuniosha nywele zangu baada ya kunyoa, unajua sisi tukienda saluni tunaoshwa kama nyinyi wamama mnavyooshwa. Binti aliyekuja kunyosha nywele zangu, huwa sina kawaida ya kuongea nao, lakini nilijisikia kuongea naye. Nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia jina lake. Nikamuuliza unaifurahia kazi unayoifanya? Akasema siifurahii sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mimi hapa nina degree, lakini nimeona kuliko kukaa sifanyi kitu chochote, ni afadhali nifanye hiki ninachokifanya kuliko kwenda kufanya kazi ambazo ni za aibu. Nilijisikia kumbariki sana yule binti. Maana Mungu alichosema atabariki kazi. Degree holder, saluni, anaosha nywele. Wewe una kadiploma tu, unatembea na vyeti ofisi kwa ofisi, natafuta. You are not serious. Bwana asifiwe. Nikamwambia yule binti, umeshawahi kusikia Fountain Radio? Akaniambia sijawahi kusikia. Umeshawahi kusikia MTBC? Nikamwambia hujawahi kusikia. Nikamwambia haya, kasikilize. Nikampa frequency ya Fountain Radio, nikamwambia kanisa la MTBC, nikamwambia Jumamosi ijayo unakuja kunyoa, nataka uniambie jinsi ulivyosikiliza, na Jumamosi ijayo naenda kumsikiliza. Oh haleluya! Jinsi alivyonisikia, na atasikia leo nimetoa ushuhuda wake. Oh haleluya! Kwa sababu nataka nikwambie Mungu hataacha bila kubariki maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni matendo. Anza kufanya kitu, fanya ukimwamini Mungu. Mungu ameahidi atabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo fanya ili Mungu aone na Bwana akubariki kutokea pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani inahusisha kufanya. Hebu mwambie jirani yako, imani inahusisha kufanya. Na ushahidi wa imani ni pale unapoanza kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uanze kufanya. Na najua kuna watu, kuna kitu unakifanya, na mara nyingi sana umekuwa frustrated ndani yako, umekatishwa tamaa ndani yako, kujihisi kama vile ya kwamba labda sifanyi kitu hiki kwa usahihi, labda sio kitu nilichoitwa, labda umefanya kwa muda mrefu na hakuna matokeo ya kile unachokifanya. Nimekuja kukuambia kitu tulichoambiwa ni kufanya. Matokeo yanakuja kutoka kwa Bwana. Katika kitabu cha Mhubiri anasema hivi, kuinuliwa hakutoki mashariki wala magharibi, kuinuliwa kunatoka kwa nani?
Kwa Mungu wetu. Mungu ndiye anayeinua.